Tunapenda kushukuru mechi ya leo ilikuwa nzuri yenye ushindani na tumepigania ili tuweze kupata mafanikio yetu. Tulipanda vizuri na tunavuna vizuri leo kombe ambayo tumelipigania siku nyingi.
Sawa.
Kulikuwa na mashindano mengi, maneno mengi, lakini watu tumeweza kuonesha vitendo na leo hii tumeweza kupata kombe.
Mmepata kombe. Ehe, General Secretary, mmepata zawadi gani nyingine tofauti na kombe linang'aa kweli kweli?
Naam. Tofauti na kombe kabisa, tumepata zawadi ya shilingi 50,000 keshi.
Zawadi ya 50,000 keshi.
Keshi kabisa, ambayo ndio hii hapa tumeletewa sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitoa na hiyo hapo, maanake kuna zawadi nyingine tumeipata shilingi 50,000 tumepokea leo hii keshi.
Yaya, michezo inatusaidia nini?
Naam.
Hebu nitajie faida mbili za michezo.
Kwanza ni michezo inatusaidia kuwa na kupata ajira kwa sisi vijana, na pili michezo inatusaidia kuwa na afya bora.
Mbaraka, habari?
Salama.
Naona una furaha kweli kweli.
Ya.
Ehe, unasemaje juu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi?
Kwanza mimi niwapongeze chama changu kwa sababu ni chama changu binafsi. Naipenda CCM kwa sababu ndo nilizaliwa, ndio chama tawala, na naipenda CCM kutokana na mazingira ambayo nayoishi pia ni mazingira ya CCM, na nawapongeza CCM kutokana na uwezo wao wa miundombinu kama kutuletea vitu ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha yetu kama vile umeme pale tunaona umeshafika hapo. Kwa hiyo ni kuweza kutumia kompyuta na vitu vingine, majengo kama hivi sasa tunatumia binafsi. Kwa hiyo kweli nawashukuru sana, nampongeza kiongozi wetu John Magufuli.
Liwanda, mwaka huu tuna uchaguzi mkuu. Unasemaje kuhusu uchaguzi mkuu? Umejiandaje vijana?
Ya, mimi kama kijana na nichukua nafasi hii kwa kuwaelezea vijana wenzangu kwenye uchaguzi wa 2020, niondoe wasi kabisa. Nakumbuka uchaguzi wa 2015 ndo ambao ni uchaguzi ambao ulikuwa sana na katikati hapa katikati, lakini wa 2020 mimi nasema asilimia 99.99, repeating decimal, ukiapproximate 100% CCM inachukua. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu rais wetu na viongozi wale wa juu waliotoka kwenye chama tawala, Chama cha Mapinduzi, wameonyesha vitendo. Kama hapa shuleni kwetu tulikuwa hatuna umeme kabisa, na ukiangalia pale kule nguzo zipo pale kule kuna umeme, madarasa ya kisasa yana vioo, tunasoma na tuna enjoy.
Kuna madarasa ya kisasa nimeona yako safi kabisa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa vijana
Safi sana.
Naam.
kata kubwa, karibu sana, karibu sana mwenyekiti.
Hata kubwa kwa Mbarawani. Safi sana mwalimu.
Mwenyekiti, vijana wameshinda kombe, unasemaje kama vijana wako, mwenyekiti wa vijana?
Naam. Kwanza nashukuru sana kwa kushinda ile kombe vijana wangu. Najua mwaka huu nitakuwa nao kwenye mchakato wa uchaguzi wa 2020. Najua mwaka huu tutakuwa tunapigana wote katika kupigana wa kuchagua viongozi bora alikuwa madaraka aende madarakani ili atatawala.